Ule mpinduko ambao makamu mwenyekiti, yani hapa tunamzungumzia aliyekuwa makamu mwenyekiti kwenye chama cha CCM, licha ya kuwa na maswali mengi sana hata kwa wale vyama pinzani, ambapo ni kuanzia Tundu Antipas Lissu, lakini pia na mwenyekiti Freeman Mbowe, ambapo watu wanaamini kabisa uchaguzi wa Kinana umekuwa ni kama mbolea ya kuweza kurutubisha chama cha CCM. Watu wengi walikuwa wanaamini kabisa kwamba Kinana ni mtu muhimu katika chama cha CCM, lakini pia bado imani iko pale pale, na ndio maana hata kwa kauli ya Lissu kwamba Kinana ni kama mbolea tu kwenye chama cha CCM. Siku zote tunajua mbolea imekuwa ikirutubisha hali halisi ya mbegu, maanake katika chama cha CCM Kinana amekuwa ni mtu muhimu. Sasa kwa nini ameweza kujiuzuru? Ni maswali mengi na ni maswali mazito ambayo kila moja amekuwa akitamani sana kuweza kuona na kuweza kupata majibu halisi, lakini kwa mimi na wewe hatuwezi jua kiundani in a personal way kwamba kwa nini Kinana ameamua kujiuzuru kuwa katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama hicho cha CCM. Licha ya Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya barua hiyo ya kuweza kujiuzuru aliweza kuipokea na ilikuwa ni sad news, yani taarifa ambayo haikuwa nzuri kwa upande wake, kwa sababu imekuwa ni suddenly news. Hakuwa na budi, kwa sababu tayari mtu ameshaamua hivyo, manake huwezi kumpinga wala huwezi kumkataza. Lakini WhatsApp comment za muhimu kama maoni yako ambayo unahisi yanaweza kuwa ni tija katika serikali yetu, manake tukutane katika ushauri ama maoni kwa hii ambayo imeweza kuendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Kinana, lakini pia na Tundu Antipas Lissu. Kinana akiwa katika sehemu ya mageuzi baada ya kuweza kutenguliwa katika nafasi yake yeye kama yeye akiamua kujitengua na kuweza kujiuzuru kwa mapenzi yake mwenyewe bila ya kushurutishwa.